Kwa majina anaitwa Sadi Mohamed Kimji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya matawi wanachama na hamasa. Lakini katika msafara huu mimi ndio mkuu wa msafara niliyechaguliwa na ujumbe wa kamati ya utendaji wa klabu kuongoza msafara huu maalumu wa kuja Mbeya kuja kucheza mchezo wetu dhidi ya Mbeya City, lakini pia kupokea kombe letu la 28 la ubingwa wa NBC 21-22. Katika msafara wangu ambao nimeuongoza tumekuja kikosi cha watu 47. Lakini pamoja na sisi 47 tuliotangulia leo, bado viongozi wengine wanatarajiwa kuongezeka kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo msafara wetu wapo wachezaji 29, wapo viongozi, lakini pia na benchi la ufundi. Jumla yao inafanya watu 49. Kesho tunatarajia kuwapokea baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga watakaingia hapa Mbeya, lakini pia sambamba na wajumbe tutampokea mtendaji wetu mkuu wa klabu Mr. Senzo. Alikadhalika siku ya Jumamosi tutampokea makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msola. Kama mnavyofahamu, safari hii tumekuja Mbeya si kwa kucheza ligi tu. Tumekuja kucheza ligi, lakini pia tumekuja kukabidhiwa kombe letu, kombe ambalo tumelichukua hivi karibuni. Tunasema tumelichukua kwa sababu hakuna tena timu nyingine itakayoweza kutufikia kwa wingi wa pointi. Kwa hiyo tuna jukumu la kutoa burudani kwa wananchi, wanachama na wapenzi wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani. Lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha tunachukua pointi tatu, kuongezea zile pointi ambazo zimetufanya sisi tuendelee kuwa mabingwa. Lakini pamoja na hayo, tunakuja sasa kwa ajili ya kupokea kombe letu rasmi. Na hii ni mara ya kwanza kwa tukio kubwa kama hili kufanyika katika mkoa wa Mbeya. Na ndio maana timu nzima ya uongozi ipo hapa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Kwa hiyo kama timu tumejipanga, tumefika salama Mbeya, tumepata mapokezi makubwa ambayo hatujawahi kuyaona. Hii ni kuonyesha kwamba wenzetu wa Mbeya wana mapenzi makubwa sana na timu yetu ya Yanga. Tunaamini kwamba kazi walioifanya leo ya mapokezi haya haitopotea bure. Watapata burudani tarehe 25 katika uwanja wa Sokoine. Asanteni sana.